Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sasa issue hiyo iko vipi? Ndio ikakia kwa sababu tuwe kuona na rais sasa mwaka 2019.
Na hapo hapo kuongezea kwamba Diamond, hapo hapo kuongezea kauli ya rais kuita Diamond wewe ni mwanaume.
Kwanza kabisa uzuri wa rais tuliokuwa naye sasa hivi ni rais ambaye sio wa uongo na kweli. Mtu wa kweli anayefanya kazi anamuona, asiyefanya kazi anamuona. Na personally kama mimi mwaka 2019 ilikuwa ni mwaka wangu wa kuhakikisha kwamba napigania sanaa kweli kweli. Kwa sababu unajua mwaka juzi mimi nilikuwa niko busy na media, nilikuwa niko busy katika kuwa promote wasanii wangu na wafike sehemu fulani. Kwa hiyo nilikuwa nimeshirikishwa tu katika nyimbo za wasanii wangu. So mwaka huu mimi ndo kwa mwaka wangu kwa nyimbo zangu. So kiukweli nilikuwa niko busy katika masuala ya kazi zangu sana, kuona namna gani naweza nikai push na kunyanyua sanaa yetu ya Tanzania. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kweli kweli katika mwaka ambao tumefanikiwa kimataifa, mwaka 2019 tumefanikiwa. So sikuwa na nafasi ya karibu sana kushiriki katika mambo mengi sana pengine ya kinchi, japo kuna baadhi nilikuwa nashiriki na kila nilokuwa nashiriki namshukuru Mwenyezi Mungu ilikuwa linaandika historia. Kwa mfano kama Jama Fest pale ilifika na Mheshimiwa Waziri akasema kwamba ilikuwa ni jambo kubwa sana, sio tu Tanzania, duniani kote, na watu walistaajabu sana. Na Mheshimiwa Rais kabla atangia sisi tuwafika tu huku, kuna watu wengine pia aliwaagiza walikuja. Kuna watu wengine walikuja kwa agizo la Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutusupport kwa jambo tulifanya, jambo jema, na kama nilivyosema ukifanya kazi yeye mwenyewe anakuona. So tulifanya kazi na akaona na akawaagiza hata watu wengine waje kutusupport zaidi, kutuongezea ulinzi zaidi, kutuhakikisha kama wanatushika mkono tunapotaka msaada wote watupatie. Alikuja hata Mheshimiwa Polepole pia kuja mbali agizo la Mheshimiwa Rais. Kuna maana unaona ni kiasi gani upendo na sio kitu cha kutengeneza, na kana kama haitoshi, mwenyewe pia alikuwa anatazama. Mimi kama Mheshimiwa Rais yeye anatazama show, mimi sikutegemea. Licha ya kutazama akapiga na simu kabisa kunipongeza kwa kazi ninayoifanya, sio mimi tu na Watanzania wote, kuwatakia heri ya mwaka mpya watu wakuja pale, lakini pia kuipa moyo tasnia ya sanaa na kuonyesha ni kiasi gani anasupport vijana na tuendelee kufanya kazi. So kwangu mimi ni jambo kubwa sana na namshukuru sana kwa sababu siamini kama shia kutokea show yote nyumbani kwetu hapa Tanzania Mheshimiwa Rais akapiga simu kwenye stage na labda kutoa pongezi. So ni jambo la kumshukuru na tujivunie tumepata rais wa kipekee sana, na tumwombee Mwenyezi Mungu mwaka unaokuja ndio mwaka huu sasa aingie kwa kishindo, na pale anaposupport vijana na kusupport sanaa iongezeke zaidi. Na kingine pia sasa hivi kwa msiofahamu kwamba Dar es Salaam arena zinashughulikiwa na sio arena moja, arena mbili, ambao nitakuwa mjinga nisipojifagilia na kufagilia management yangu kwa sababu tumepiga makelele sana.
Yeah.
Kwa hiyo maana achievement nyingine sasa serikali inatengeneza arena. Namshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wote.
Nice. Labda niongezee kwenye hiyo. Naamini kadri unavyokuwa na kufanya mafanikio unatengeneza maadui ambao hauwafahamu, na labda wengine wanatoka pia hata wale ambao walikuwa karibu yako wakakuacha.
Kweli. Yeah.
Unavyotengeneza mafanikio, kwa mfano na kurudisha nyuma, ulijaza Sierra Leone, maneno yalikuwa mengi, ukaenda Guinea Bissau, maneno yakawa mengi, Cameroon, maneno yakawa mengi. This time umekuja Kigoma, kukawa kuna story, oh, wale watu umewaedit, kuna bendera ya England na nini na nini. Umefanya show, umepigiwa na rais, watu wanasema utakuwa umeedit, umepigiwa na rais mwingine na nini na nini. Kwa namna moja ama nyingine, unapokutana a lot of negativity kutoka kwako, labda kutokea kwa watu wasiokuelewa, zishawahi kudisappoint kwa namna moja ama nyingine?
Ngoja nikwambie ukweli. Kitu cha kweli kabisa. Kila asilimia nyingi ya Watanzania wengi wanaonifahamu, wanaotufahamu, wanapenda ukaribu na Wasafi sana, na sisi tunaweka ukaribu, lakini mtu anapokuwa uko mbali na Wasafi automatically inakuwa kama roho inamuuma, anageuka sometime, anakuwa kwa hater ambaye hana sababu. Yaani wale watu ambao unaona sometimes tunaweza kadisi kitu kwa sababu ni kikundi cha watu wachache, kikundi cha watu wachache ambao yani kwa sababu tu hawana pengine ukaribu, lakini Watanzania wasio hivyo, na sio Watanzania, hicho kikundi cha watu wachache wasio hivyo. Unajua ili tufanikiwe Lazima tuwe wa kweli. Kwenye kweli tuongee kweli, kwenye uongo tuongee uongo. Na ukitaka ufanikiwe zaidi, hautakii kuzifikiria watu wachache wanasema nini, fikiria watu wengi wanaokupenda wanasema kitu gani. So ni vitu vya kawaida, na mimi kwangu mimi nimekuwa navyo tangia kitambo tu, yani na kwenye maisha yangu ya sanaa ni vitu vya kawaida na lazima viwepo ili vikuongezee kasi ya kufanya mambo zaidi na zaidi na zaidi. So mimi na timu yangu tunachukuliaga very positive, na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui, akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempigia, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia amjua Lilian Mwasha.
Yeah.
Nipigia simu akamcheki simu mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea. Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona ehe, sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure.
Yeah.
Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
Okay, sawa. Okay, swali moja la mwisho.
Sawa baba.
Tumebakiza dakika 2 hapa.
Sio la mwisho bwana.
Maswali musically.
Sio la mwisho bana.
Tumebakiza dakika 2.
Okay,
Sawa.
Wacha tuwasikilize tu.
musically Diamond, we ni moja kati ya watu ambao una heshima kubwa sana. Na last time niliwahi kukusikia ukisema kwamba before hujatoa album yako A Boy from Tandale, ulisema utatoa album na wewe ni moja kati ya watu ambao umerudisha masoko ya album mpaka watu sasa hivi wanaanza kufikiria tena kuanza kuachia album. Na album yako ya kwanza ambayo ulisema utaanza kuitoa ilikuwa jina lake linaitwa Nothing But Bongo Flava. Lakini later tukaja tukaona album inayotoka ni A Boy from Tandale.
Mtandale.
I just wanna know ni kitu gani ambacho kilichotokea pale katikati ukaamua kuichange kwenye Nothing But Bongo Flava ikahamia kwenye A Boy from Tandale.
Kilichofanya nikabadilisha ni kwamba niligundua ili uweze kuyawinda masoko mengine lazima uchanganye Bongo Flava na muziki wa watu wengine. Kwa hiyo ndio pale unaweza kumnunua na mtu mwingine. Yaani unafanya nyimbo yako unamshirikisha na mtu kama wa Uchina kidogo ili Wachina wazingatie nyimbo. Mtu wa Marekani kidogo. Kwa hiyo ukisema Nothing But Bongo Flava ngona kama itaonekana imekaa selfish sana na watu wengine wataona kama imewatenga, ndio maana nikabadilisha ikawa Boy from Tandale.
Nice.
Okay, hapo hapo nataka
Kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, vitu gani umetimiza kwenye zilikuwa ndoto zako umetimiza, na vitu gani havijafanikiwa kabisa na unatamani kuvifanikiwa?
Vitu ni vingi sana kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitendo tu cha mimi kuweza kupata shilingi moja mbili ambayo nikaweza kula na mamangu kwanza ni timizo kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu sikuwa na uwezo huo kabla ya kuwa naimba. So sasa hivi namba naweza nikapika chakula nyumbani tukala na mamangu, hilo ni timizo kubwa sana. Mengine ya kidunia yapo ambayo tutakuta na tutayaacha. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu upande tu kwenye sanaa, sanaa yetu imekuwa sana.
Nice.
Wakati mimi nakuja nakumbuka hata wenzetu wa wapi huko nchi za jirani jirani walikuwa, unajua sisi wakati mimi natoka kufanya nyimbo na Nigeria ilikuwa ni kufanya nyimbo sio kama na kitu gani cha ajabu sana. Ilikuwa ni kitu yani cha ajabu, lakini sasa hivi kufanya nyimbo na Nigeria sio kama kitu cha kushtusha, kwa sababu tumepandisha muziki wetu thamani na wao pia wanatamani kufanya kazi na sisi. Kwa muziki wetu umekuwa, mimi furaha yangu ni hivyo.
Nice.
Zamani kwenye top 10 ile mzee huwezi kutukuta wa Tanzania pale. Yaani ukuti kabisa. Sasa hivi tunafika paka kwenye top 5, sometimes top 3. Mungu atatusaidia tutaenda paka kwenye namba 1 kabisa Afrika, tutaenda paka namba 1 duniani, inawezekana.
Nice.
among from Africa.
Kwenye hiyo miaka 10 ya muziki wako umekuwa pia ni moja kati ya watu unajipiga kifua kwamba nimefanikiwa, and that's good kwa sababu umekuwa ukihustle. Juzi nilipiga story na Mkubwa Fella akaniambia mwaka huu umegeuka, soon mnatuletea private jet ya abiria 38, and hiyo sio mara ya kwanza nasikia. Wewe pia ulikuwa ukisema, umesema mwaka huu pia utanunua Rolls Royce. Sasa mashabiki huwa wanatamani kufahamu net worth ya Diamond Platnumz sasa hivi imesimamaje?
Kuizungumzia net worth yangu sio vizuri, lakini mimi nafanya kazi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine pia wanafanya kazi sana, sio peke yangu tu, lakini napata support. Na katika kupata support wakati mwingine lazima nitumike kama nembo ya kuinspire vijana wengine waamini kama kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Na mimi naambia tu wote tuliokuwepo hapa kila kitu kinawezekana, lakini ikiwezekana lazima tufanye kazi kwa bidii usiku na mchana. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza ukafanya kazi sana lakini Mwenyezi Mungu kama muombi kazi yako inakuwa haionekani, au bosi wako anakuona unachokifanya. Kwa hiyo wachache ambao tunabahatika labda maki ni bahati, sio kama eti ni akili, ni bahati.
Basi sio mbaya kuinspire vijana kuonesha kama jamani, tuwaruhusu watoto wetu wafanye mziki. Serikali turuhusu mziki. Kwa sababu mimi cha kwanza nilikuwa mwanzo na pambania ni serikali iamini kama kuna hela kwenye mziki. Yaani nilikuwa sitaki waone kama mziki tunapata ni starehe, hapana. Kuna hela kwenye mziki. Na mimi kia nikikaa na viongozi naambia kwenye mziki kuna hela nyingi, lakini ili ziwe nyingi zaidi tunataka serikali muinvest katika mziki ili na sanaa kwa ujumla, ili investment mnaweka italeta pesa nyingi zaidi. Na ukiangalia mwaka jana na mwaka juzi na mwaka jana, hata ukibahatika kukaa na TRA, ukibahatika kukaa na TRA wakiangalia namna tulivyolipa kodi mwaka juzi na mwaka jana, mwaka jana tumelipa kodi nyingi sana. Mwaka jana tumelipa mwaka, yani mwaka 2019 kodi tumepeleka nyingi sana, kwa sababu kila siku tunakuwa na vitengo tofauti tofauti, na asilimia ya ulipaji kodi ya mwaka yote na mwaka jana imedouble karibuni yani mara 5 au 7 ya miaka yote kwa tunalipa. Yeah.
Ni swali langu la mwisho kwako Diamond. Kwa miaka 10 ambayo upo kwenye game, tukipiga kwa udogo kama ulipanda stage 50 kila siku, I mean kila mwaka, basi kwa miaka 10 umepanda stage 500 kwa mahesabu madogo, na uhakika inaweza ikawa imeexceed. Tunaweza tukatumia muda gani kutengeneza show ambayo itakuwa very classic, tofauti na zile ambazo sasa hivi tumezoea, akipanda msanii fulani atasema zima taa, washa tochi, nyanyua mikono juu, twende kushoto, kulia, twenzetu, unarukaruka hivyo on stage. Tunahitaji muda gani kutengeneza classic shows baada ya miaka 10?
Well,
I'm sure utakuwa unajibu na hiyo.
classic shows zinahitaji zina mazingira yake. Unajua sanaa ilivyo, lazima una akili ndefu sana na akili pana. Sasa hivi sanaa iko namna mbili. Ili sanaa unapopanda kwenye stage kuna kuwafurahisha watu wa pale na kuna baadaye kuprove watu wrong kama uliona kijiji changu cha jana. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumebahatika tuna dansi, tukifika pale tunacheza, tuna dansi, lakini baada hapo lazima tudili na crowd control. Ile crowd control ukipeleka kwenye social media, Marekani akiwa anaona kama bana yule jamaa kwao mkubwa sana nchi fulani ya. So tarehe 14 Valentine kutakuwa kuna classic show ambayo nitawaambia inafanyika wapi, ambayo nafikiri haijafanyika muda mrefu sana.
Mbengo TV, we are the best.